Benaya Liuka Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge ajiandae.
Mheshimiwa Spika kwa kuniona na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nitoe shukurani kwa serikali kwa nia ile ya kutujengea barabara ya kutoka Kitai, Amani Makolo, Rwanda hadi Litui. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema kwa nia? Barabara hii tayari kilomita 35 mkandarasi yuko site, na kwa maelezo ya kwenye hotuba tayari kilomita 54 za kuanza Rwanda hadi Litui tayari mkataba umesainiwa. Lakini kwa bahati mbaya hizi kilomita 35, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunatarajia barabara ikamilike tarehe 12, tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini hadi leo Mheshimiwa Spika, hata sio kilomita, hata kipande kidogo kidogo tu cha lami hakuna. Mheshimiwa Spika, nazungumza hapa kwa masikitiko makubwa. Tulienda na Mheshimiwa Waziri, aliona utendaji katika barabara hii na alitoa maelekezo pale kadhaa. Lakini kuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hadi leo hamna kinachoendelea katika ile barabara. Mheshimiwa Spika, barabara hii iko bize kweli kweli. Barabara hii ndiyo inayopitisha makaa ya mawe kutoka Rwanda mgodini, lakini kutoka pale Amani Makolo ambapo pana dry port. Kwa hiyo magari kwa siku ni zaidi ya 1000 yanapita hii barabara. Na ni huzuni sana Mheshimiwa Spika, wananchi wanaokaa Amani Makolo, wanaokaa Paradiso na wanaokaa Rwanda, kuanzia mwezi huu wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 11 kabla ya mvua kunyesha, huwezi kuzitambua nyumba zao, huwezi kutambua nyuso zao wanavyotembea. Ni watu waliooga vumbi, nyumba zilivyooga vumbi. Kwa hiyo ni hatari, ni hatari kweli kweli Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tunazungumza mara kadhaa na wananchi hawa kuwatia moyo kwamba hii barabara inaenda kukamilika na sasa wataondokana na adha hii ya vumbi. Mwezi wa 12 ilikuwa ndio mwisho, angalau wananchi hawa nao wafurahie. Lakini mpaka leo hakuna hata doti moja ya lami kwenye hii kilomita 35. Sasa Mheshimiwa Spika, sisi tumekubaliana hatutakubali kula vumbi tena mwaka huu. Hatutakubali. Kwa sababu tumekula vumbi kwa miaka yote, makaa ya mawe yanachotwa pale. Hatuwezi kuendelea kula vumbi hizo. Tutasimamisha mgodi mpaka tupate barabara ya lami pale Amani Makolo mpaka Rwanda. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, wakati fulani wale wananchi walikuwa wanalaumu kwamba mbunge hasemi. Nimempeleka waziri, wakagundua tatizo sio la mbunge, tatizo liko kwa mkandarasi. Waziri akatoa maelekezo pale. Sasa wanauliza, mbona maelekezo yale ya waziri hakuna linalotekeleza hata moja? Kwa sababu waziri alisema tunafukuza mkandarasi, tunafukuza mhandisi mshauri, bado wapo wanafanya kazi. Kwa nini waendelee kufanya kazi na kazi yenyewe hawafanyi? Wamepaki tu magari pale, hamna kazi inayoendelea Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tumekubaliana safari hii hakuna makaa ya mawe kutoka pale kama hatuoni barabara ya lami pale. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo nataka kulizungumzia ni eneo la barabara hizi ambazo ziko sio za lami, ni za changalawe. Ziko barabara kipindi hiki cha mvua zimetutatiza sana Mheshimiwa Spika. Barabara ya kutoka Peramiho kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama kuja Litumbandios hadi Paradiso, kuna maeneo ya Mlima Sanga pamoja na maeneo yenye mito mito yalifunga barabara ile kwa muda wa miezi miwili. Wananchi walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 100 kufuata huduma kwa mguu. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika Kwenye maeneo yenye mito kama haya, nimeona baadhi ya maeneo mmeanza utaratibu wa kuweka reli. Basi niombe na barabara hii ya kutoka Paradiso kwenda hadi Kingole, lakini kupita hadi Peramiho, tuwekewe reli angalau wananchi hawa hii barabara itumike kwa mwaka mzima. Lakini vivyo hivyo niongelee swala la ahadi za viongozi. Mheshimiwa Spika, sisi tuna ahadi pale. Mheshimiwa Rais alifika mwaka ule 2020 barabara ya kutoka Kigonsera kwenda hadi Matiri, lakini barabara ya kutoka Mbinga kwenda hadi Litembo. Nimeuliza maswali hapa, nashukuru kwamba serikali imeahidi kwamba sasa hivi ilikuwa na nia ya kufungua hii njia, lakini hii njia ilishafunguliwa. Ambako wanaongelea kufunguliwa ni kutoka Matiri kuelekea Mbaha. Sasa niombe, ahadi ni ya rais na wananchi wale kila siku wanakumbusha. Lakini kwa kutoka Mbinga kwenda Litembo iko barabara ambayo mwaka jana mliahidi kunafanyika na uthamini. Sasa tufanye ule uthamini, ile barabara hata kama tukakosa hii ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kutokea Ndengu kwenda Mbuji hadi Litembo, itakuwa suluhisho au itakuwa majibu ya barabara hii ambayo Rais aliahidi. Ni kilomita 22 tu. Niombe sana kwa sababu pale pia kuna ombi la Mhashamu Askofu John Ndimbo la kumuomba makamu wa rais wakati anaenda kufungua chuo cha afya kule kwamba ile barabara itekelezwe. Na kule Litembo, Mheshimiwa Spika, ndiko kuna hospitali ambako wananchi wa jimbo la Mbinga vijijini wanatumia kutibiwa. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, nililotaka kushauri ni namna tunavyoweka matuta barabarani. Mheshimiwa Spika, ziko barabara unapita kwa uzuri sana, kwamba unaweza ukawa hata kwenye spidi ya 50 unapanda lile tuta vizuri unashuka. Lakini ziko barabara hata ukiwa kwenye spidi ya 0, yani gari linasereleka tu hivi, ukifika kule chini lazima gari lilie mlio mkito mkubwa. Sasa ombi langu Mheshimiwa Waziri, hivi hatuwezi kuwa na viwango vya usawa? Ukipita barabara ya kutoka Makambako kuja Iringa hapa, matuta yake ni mazuri sana.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Hivi hatuwezi kuwa na matuta ya namna ile nchi nzima? Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.